Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa majina naitika Pastor Yosia Bazimpoze, ninatoka pale nchini Uganda. Sio mara yangu ya kwanza kwa kujiunganisha kwenye mikutano ambayo inaongozwa na Papa Elibariki Sumbe, inakuwa mara yangu ya tatu, lakini kwenye mji wa Singida ni mara yangu ya kwanza. Nina ushuhuda ambaye Mungu amenitendea mkubwa sana. Nilikuwa mtu ambaye nimekuwa na magonjwa ya mgongo ya miaka 5, zaidi ya miaka 5.
Ndio.
Mgongo ilinisumbua sana, maana yake nikakosa cha kufanya. Nilikuwa nikilala kujigeuze na kuwa shida. Nikiingia bafuni hata kusema nikoge inabidi nitafutiwe kiti nikae ndio nijisaidie. Lakini kwa kweli huyu Mungu sijue niseme nini juu yake. Ni Mungu anayetenda.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa kweli mbele niongelee vile Mungu amenitendea muujiza, we mwenyewe uko hapa nakwambia jipe moyo na uondoe mashaka. Mungu iko kazini, kunafanya kazi. Nimekutanika pale Arusha mikutano miwili, na mkutano ya mwisho niliyokutanika pale ilikuwa ya tarehe 7 na 8 na 9 hata na 10 tukashiriki pale kwa mpango yenye ilikuwa imetokezwa na Mungu kupitia mtumishi wake kulijenga tena kanisa upya. Na muda mkutano ilimalizika, mimi nikarudi tu nyumbani, na ilipotimia tarehe 24 ya mwezi ya 4, ilikuwa usiku, ilikuwa Sunday. Tunakaribia kwenda asubuhi ya tarehe 25, nikaingia kwenye ndoto. Nikamuona mzee wetu Bishop, nikaona nimefananishwa, nimefika pale kwenye kanisa la Arusha pale Vuka Yordan, vile anahudumia watu kanisani. Nikaona nafika sehemu ambaye mimi nipo. Akanishika kanja niombea. Pale ni kwa ndoto sasa. Na muda alikuwa akiniombea, alitamka maneno mawili. Neno la kwanza akasema, tokea leo utumishi wako unaimarika. Ili kakuwa neno la kwanza. Nikaona nageuka na kugusa sasa tena kumgongo. Akaomba sana sana sana. Na muda alitoka kwenye mgongo, mimi niko tu ndani ya ndoto. Nikaona ananishika mkono. Pale tuko ndani ya kanisa sasa. Akanichukua ndani ya kanisa, akanizungurusha, akanione hata kwenye kamera, akasema huyu jamaa utumishi wake leo unakamilika. Pale ni kwa ndoto. Basi sasa nilienda mimi tu niko mwile furaha furaha na bidii yenyewe niliona mzee iko nayo kabisa, na aliimba nyimbo ya kipekee, iko na imba nyimbo ya furaha juu yangu. Pale pale moyoni mwangu nikasikia sauti moja inaniambia, mbone watu watasikia wivu juu yako sasa. Ile ikafika ndani yangu. Sasa senye tumina kusema mbele malize sasa, nikapata mtu ananiambia sasa, tokea kesho unaanza programe ya maombi. Hivi akanipatia namba ya maombi, ilikuwa namba mrefu. Nikajiuliza sasa kweli ndaweza hii maombi? Sasa nilitoka ndani ya ndoto pale pale nikasikia mgongo wenyewe ilikuwa inanisumbua ya siku mingi inapona, nikasikia mimi nakuwa mzima, nikajinyorosha, nikajiuliza kweli, nikasema Mungu nikufananishe na nini? Kweli sasa nilianza kutafakari na nimepata habari ya kuomba, nikakuwa maombi ya siku nyingi. Nikakuwa na mashaka ndani yangu, lakini nikakumbuka fundisho moja mzee alituzungumzia siku moja. Anatuambia juu ya Ezra, mtumishi wa Mungu Ezra. Kasema Mungu alimwambia juu ya maombi na muda alifuatilia ikakuwa mzuri. Na akasema watu wengi wanaomba kwa kujipangia na haiwezi kuwa na matokeo, lakini kama ni Mungu atakuwezesha. Na hiyo muda nikasema Mungu niwezeshe na mimi nifikie hii program ambayo umenipatia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, leo niko mzima, mambo yote ya mgongo imemalizika. Kwa kweli jipe moyo na we Mungu iko kazini kwa kukuhudumia. Amina.
Mungu akubariki sana Pastor kutoka Uganda. Mungu akubariki sana kwa moyo wako mkuu.
Bariki mzee.
Aendelee kukuinua kabisa.
Asante baba.
Amina. Mpe Yesu makofi kabisa.
Nashukuru sana.